Kwa hiyo tumefungua kongamano la tano la kisayansi kuhusu masuala ya vijana balehe. Tunazungumzia vijana balehe ni watu wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 19, lakini kuna nchi nyingine wanaenda mpaka miaka 24. Kwa hiyo vijana hawa balehe kama zilivyo nchi nyingine, wana changamoto mbalimbali ikiwemo masuala ya afya ya uzazi, masuala ya afya ya akili, lakini pia kuna changamoto za lishe. Na kwa Tanzania tumeona takwimu zinaonyesha kwamba vijana balehe hawa wanakabiliwa pia na changamoto. Kwa mfano tunavyosema kwenye lishe, kwanza kuna suala la uzito mkubwa, lakini kuna uzito mdogo na changamoto ya ukosefu wa micronutrients kwa Kiswahili
Madini, vitamini.
madini au ya ukosefu wa vitamini na madini. Ndio maana pia wengine wanakuwa na upungufu wa damu kwa kiasi kikubwa. Tunauona upungufu wa damu kama kwenye asilimia 38 mpaka 40. Kwa hiyo kongamano hili madhumuni yake limeleta wanasayansi mbalimbali kutoka Afrika, kutoka Marekani na Ulaya, ili sasa kujadili ni vipi tunaweza kuja au kutumia tafiti za kisayansi katika kuchukua au kufanya maamuzi ya kisera. Na moja ambalo limeonekana hapa ni lazima tuwekeze kwenye afya za vijana hawa balehe, ikiwemo masuala ya kuimarisha hali ya lishe, kwa sababu hawa ndio watakuwa wazazi wa kesho, walezi wa taifa, watakuwa ndio nguvu kazi ya kujenga nchi. Lakini kupitia kongamano hili pia tumeona kuzinduliwa kwa utafiti ambao umeonyesha kwamba endapo kina mama wajawazito watapewa madini ya calcium, tunaweza pia tukapunguza kifafa cha mimba ambacho kinachangia vifo vya kina mama wajawazito. Na utafiti umeonyesha badala ya kuwapa dozi ya miligramu 1500 kwa siku, hata wakipewa dozi ya miligramu 500 inaweza kusaidia matokeo mazuri kwa kina mama wajawazito, kutopata kifafa cha mimba na kupunguza vifo vya wajawazito, lakini pia na vifo vya watoto wachanga. Kwa mimi niseme kama kwa niaba ya serikali tumepokea matokeo haya, tutakaa na watafiti kuyachambua, lakini na wenyewe wameonyesha kwamba kuna gharama za fedha katika kutoa hiyo dozi ya calcium kwa wajawazito. Sasa hivi wanawake wajawazito wote wanapewa bure na serikali madini ya iron na folic na iron kwa Kiswahili folic acid na chuma, madini ya folic acid na chuma. Kwa madini ya folic acid yanawasaidia pia katika kuanza kuzaa watoto wasio na vichwa vikubwa, watoto wenye mgongo wazi, lakini pia kuwaongezea damu. Kwa sasa leo watafiti wanatuambia sambamba na madini haya ya folic acid na chuma ambayo tunawapa, basi tuongeze na kuweka katika madini haya ya calcium. Kwa hiyo tunalichukua kama serikali na tutalifanyia kazi. Tunawashukuru wataalamu wetu, na sisi serikali tutaendelea kuchukua hatua na kuja na maamuzi au hatua za kisera kwa kuzingatia tafiti au matokeo ya tafiti zilizofanywa na wanasayansi. Sisi mimi nimalize kwa kuwashukuru wadau wetu ambao wameendelea kutusapoti, lakini wapongeze sana Dr. Mary Mwanyika Sando wa African Academy for Public Health ambaye ndio ameleta wameandaa kongamano hili na kuleta wadau mbalimbali, lakini wadau wetu ikiwemo ubalozi wa Marekani kwa kuendelea kutuunga mkono Tanzania kupambana na changamoto za vijana balehe ikiwemo changamoto ya ukimwi. Wakati tumeona kwenye tafiti maambukizi ya ukimwi kwa vijana yako chini, lakini ni ile vijana wa kike ndio wanaambukizwa zaidi. Kama nadhani inatosha, eh? Mary ataendelea.
Mheshimiwa Waziri, kidogo kidogo tena. Uligusia swala la uzito uliopitiliza lipo kwa ukubwa gani? Alafu kuna ile mikoa ambayo pia
Hapa sina
kuna ule mikoa ambayo pia ina tatizo la udumavu. Na yenyewe pia mnafanya hatua gani?
Actually kuna moja nimekumbuka, umenikumbusha swali la uzito uliopitiliza. Sasa hivi sina takwimu hapa, lakini ni changamoto, na hii imechangiwa na tabia zetu za ulaji wa vyakula usiofaa. Tumeona kwenye tafiti ya kwanza watu hawali mboga mboga na matunda, hususan vijana wetu, na tunaona katika mashule watoto wetu wanakula ice cream.
Kwa kiasi kikubwa chama, ambacho ni vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia katika kuimarisha lishe zao. Lakini la pili, vijana wetu pia wanatumia sana vyakula vyenye sukari, kwa mfano soda, peremende na keki na biskuti. Kwa hiyo ni changamoto ya pili ambayo tumeiona. Lakini changamoto ya tatu, wanatumia vyakula vyenye wanga mwingi ikiwemo burgers, machipsi mayai, chipsi zege. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini? Tutawekeza kwenye elimu kwa vijana wenyewe kuhusu kujua ulaji wa vyakula unaofaa kupitia mashuleni, lakini kupitia jamii. Lakini kuna mjadala pia leo tumeujadili kwamba labda ipo haja kwa vijana ambao wana changamoto ya upungufu wa damu tuwape madini ya folic acid. Kwa tumeanza kwa majaribio, lakini jambo ambalo tutaendelea kulifanyia kazi.
Changamoto ya udumavu pia katika baadhi ya mikoa.
Changamoto ya udumavu kama tulivyoona kwenye takwimu zetu, udumavu kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 ni asilimia 30. Kwa hiyo ni takriban kama watoto milioni 9, milioni 10, asilimia 5 ni 3 milioni 3, kama watoto milioni 3, milioni 4 nchini wana tatizo la udumavu, na kinachosikitisha wanatoka katika mikoa, wengi wako katika mikoa ambayo ndio wazalishaji wakubwa wa chakula. Kwa swala sio ukosefu wa chakula, lakini uelewa wa kula chakula chenye mchanganyiko ikiwemo mboga mboga, matunda pamoja na protini na vitu vingine. Jamani, mimi niwashukuru. Dr. Bundala yuko hapa, kama anataka ongezee, Mary ataongezea. Endelea. Asante.